Baada ya klabu ya Barcelona kumkabidhi jezi nambari 10 Lamine Yamal, Zlatan Ibrahimovic akafunguka. Barcelona amempa Lamine Yamal jezi namba 10? Hebu tuwe wa kweli kidogo, hii ni makosa makubwa, Zlatan alisikika akisema. Na hapa akaendelea, jezi hii haikuwa ya kawaida, ilikuwa mali ya Lionel Messi kwa zaidi ya miaka 15. Sasa unampa kijana mdogo ambaye anaenda kujifunza soka la juu kabisa duniani. Kwa nini? Unakumbuka ya Ansu Fati? Kwa mtazamo wangu, hii si namba tu, hii ni mzigo wa kihistoria, ni urithi mzito unaobeba presha kubwa ya matarajio. Ukivaa jezi nambari 10 ndani ya Barcelona, hujavaa tu kitambaa, umevaa historia ya klabu, umemvaa Lionel Messi, umemvaa Ronaldinho Gaucho, umemvaa Rivaldo da Silva. Si jambo la mchezo, Zlatan alisema. Lamine ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, hakuna ubishi hapo. Ana kasi, akili ya mpira na ana uwezo wa kufanya mambo makubwa, lakini bado ana miaka 17 tu. Katika umri huo unahitaji utulivu wa nafasi kubwa ya kujifunza bila presha ya kufananishwa na kina Lionel Messi. Na kweli ni kwamba hata mimi Zlatan nikiwa na roho ya ushindani iliyojaa, bado ningesita kuvaa jezi hiyo kama ningekuwa na umri kama wa Lamine Yamal. Huwezi kucheza kwa uhuru ukiwa na mzigo wa Messi na Ronaldinho mgongoni, Zlatan alikamilisha. Messi alipewa jezi namba 10 akiwa na miaka mingapi? Alianza kuitumia rasmi mwaka 2009 akiwa na miaka 21 baada ya Ronaldinho kuondoka. Na hata hivyo, Messi alikuwa tayari ameonyesha kiwango cha kudhihirisha kabla ya kupewa namba hiyo. Alikuwa tayari ameshafungwa mabao mengi kwenye mashindano makubwa na mechi kubwa kama za El Clasico na ligi ya mabingwa Ulaya. Zlatan akaendelea, Lamine Yamal bado hajafikia hatua hiyo. Kwa hivyo, kwa nini wasingeweka utulivu kwanza, wamsaidie akue kwa hatua hatua, labda apate misimu miwili mitatu mpaka 2027. Kwa sasa kila pasi yake, kila kona anayochukua, kila bao analofunga litapimwa kwa kipimo cha Lionel Messi, na hilo ni jambo lisilo la haki kwa kijana anayejaribu kujenga jina lake mwenyewe. Najua mashabiki wanapenda miujiza, lakini hata Messi mwenyewe leo si Messi yule wa miaka 2012. Soka hubadilika na hakuna mtu wa kurudia kile Messi alichofanya. Ushauri wangu kwa Yamal, usicheze kama umevaa jezi nambari 10, cheza kama Lamine Yamal. Usijaribu kuwa Messi, usijaribu kufanya miujiza kila mechi, uwe wewe kama wewe, na hicho ndicho kitachokufikisha mbali. Messi alikuja akafunga kwa njia yake, lakini barabara yako ni yako. Tumia muda, tumia muda wako, usiwe mfungwa wa namba. Hayo yalikuwa maneno ya Zlatan Ibrahimovic. Wewe una maoni gani?